Maisha na Afya wiki hii tunaangazia mila ya kukausha matiti inavyoathiri afya zetu. Zimbabwe imeanza kampeni ya dharura ya polio. Marekani imetangaza mamilioni ya dola kwa kampeni ya vijana pamoja na HIV. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Kabla ya kufahamisha yote haya, kwanza ningependa kufahamu, je, umeshawahi kusikia mila inayokausha matiti ya wanawake? Kama jawabu lako ni hapana, fahamu kwamba haupo peke yako. Kitendo hiki cha kukausha matiti kinahusisha kutumia jiwe lenye moto mkali ambalo hubandikwa kwenye matiti au kwa kutumia kitu kama mwiko ambacho kina moto mkali ili kuzuia ukuaji wa matiti kwa msichana. Mara maumbile ya mwili yanapobadilika msichana baada ya kuvunja ungo na kuingia katika hatua ya utu uzima, mila hii hufanywa na wanafamilia kwa imani kuwa itapunguza mvuto wa msichana kwa wanaume. Wataalamu wa afya wanasema kwamba njia hii inayotumika ya ukaushaji matiti ni aina ya ukatili dhidi ya wasichana duniani kote, ambapo inaweza kusababisha maumivu makali, uharibifu wa tishu mwilini, kupata maambukizi na kiwewe cha kisaikolojia. Katika baadhi ya maeneo barani Africa, takriban wanawake milioni 3.8 ni waathirika wa mila ya ukaushaji matiti, ikijumuisha mataifa ya Cameroon na Nigeria. Hii ni kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa. Fuatilia stori hii iliyoandaliwa na Gibson Emeka kutoka nchini Nigeria, ambayo inasimuliwa hapa na mwenzangu Patrick Nduwimana wa VOA Swahili.
Patience Williams alikuwa na umri wa miaka 10 tu wakati alipofanyiwa utaratibu wa kimila wa kukausha matiti yake yasiendelee kukua. Mama yake alimfanyia hivyo kutokana na wasiwasi kwamba binti yake angewavutia wanaume.
Actually, it's painful.
Maumivu ni makali sana. Mara unapomaliza kufanywa hivyo, nilikuwa nahisi mwili wangu unawaka moto.
Miaka 10 baadaye, Williams anatoa wito wa kusitisha mila hiyo inayosababisha maumivu. Victoria Williams, ambaye pia alitaabika na utaratibu wa ukaushaji matiti, anasema anajuta kumweka binti yake katika hali mbaya kama hiyo.
And they did it for me. It works.
Walinifanyia mimi, ilifanya kazi, lakini nilipojifungua mtoto wangu nilijaribu kufanya hivyo na haikufanikiwa. Wasichana wangu wawili waliobaki sikuwafanyia chochote. Ninachokifanya ni kuwaweka kuwa karibu nami na kuwafanya ni marafiki zangu. Chochote kile kinachowasumbua watanieleza.
Wakati ni vigumu kubaini ni wanawake wangapi wameathiriwa na vitendo hivyo nchini Nigeria, takriban wanawake milioni 3.8 barani Africa wanaathiriwa na mila ya ukaushaji matiti ili yasikue, kulingana na Africa Health Organization AHO, shirika la afya la kimataifa.
Imagine.
Fikiria mtu anaweka jiwe katika moto na kisha anakuwekea kwenye matiti yako kwa sababu hawataki sehemu hiyo ya mwili wako kukua. Hakuna mtu yoyote mwenye haki ya kuamua kiwango cha ukuaji wa mwili kwa mtu mwingine.
Nigeria inaelezea mila ya kukausha matiti kama kosa la jinai, kama ilivyo katika kosa la ukeketaji wanawake pamoja na ndoa za kulazimishwa. Sheria ya kuzuia ukatili dhidi ya watu ya mwaka 2015 nchini humo inatoa adhabu ya kifungo cha miaka 4 au faini ya hadi dola 559 hasa kwa wahalifu wanaofanya vitendo vya kimila vinavyoleta madhara au adhabu zote mbili kwa pamoja. Hata hivyo, licha ya kuwepo vifungu vya sheria, hakuna rekodi inayojulikana nchini Nigeria ya wahusika wanaokabiliwa na adhabu hizo. Justice Dakulu, kiongozi wa kisiasa katika kijiji cha Jikoi, anasema jamii yake imejitolea kwa dhati kushirikiana na serikali kukomesha mila ya ukaushaji wa matiti.
But in some certain places like do it.
Katika baadhi ya maeneo kama vile hapa kwenye kijiji cha Jikoi, watu bado wanafanya mila ya kukausha matiti.
My community leaders are people who listen to government.
Viongozi wa jamii yangu, kamati ya viongozi katika jamii, ni watu wanaosikiliza serikali.
So they are trying their best to see that it will come to an end.
Wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba mila hiyo imekomeshwa.
Zoezi hilo linasababisha sio tu uharibifu wa tishu za mwili, lakini pia kiwewe. Madhara mengine ni pamoja na uharibifu wa matiti, kuchelewa kutengeneza maziwa ya kifuani kwa mama, pamoja na maambukizi. Wanaharakati kama Agwegbo na manusura kama vile Williams wanasema sheria haitoshi Na wanajaribu kuongeza uelewa katika jamii ambako mila ya ukaushaji wa matiti bado inakubalika. Hivyo wanatangaza kupitia vyombo vya habari na kuwataka viongozi wa jamii kulaani vitendo hivyo vinavyosababisha uchungu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Kamera ya Maisha na Afya imezungumza na Dr. Yunus Habib Yunus, ni daktari mkuu wa upasuaji katika hospitali ya taifa Maiduguri katika jimbo la Borno nchini Nigeria. Anazungumzia hatari ya kukaushwa matiti kwa njia ya kienyeji na nini kifanyike basi ili kuwasaidia waathirika waliopitia hali hii.
Actually, breast is
Kwa kweli matiti kama tunavyoyajua ni moja ya tezi muhimu katika mwili. Kwa kawaida ni maarufu zaidi kwa wanawake wa umri wa kushika mimba. Pia ni sehemu ya kiungo cha uzazi wa kijinsia kwa kunyonyesha. Lakini kuna baadhi ya mila potofu duniani kote, hasa katika nchi za Kiafrika ambazo zinafanya ukaushaji wa matiti kwa njia ya kienyeji kwa ajili ya kusitisha ukuaji. Hivyo kwa ufafanuzi, ni mchakato wa kienyeji wa kukausha matiti kwa wasichana wanaoanza kubadilika maumbile ya mwili baada ya kuvunja ungo, na hili linafanywa kwa kutumia vifaa vilivyowekwa kwenye moto au vitu vigumu ili kusitisha ukuaji wa matiti.
usually you see the ladies or the mothers,
Kwa kawaida wanafanyiwa wasichana au akina mama, ambapo kina bibi ndio wanaoongoza shughuli hii. Ni aina fulani ya kujistahi kwa vijana pale anapopitia mambo kama haya.
most of the times they seem to have low self-esteem.
Mara nyingi wanaonekana hawana ari katika kujidhamini, wanaonekana kutengwa katika jamii, hisia za kuondoka mahala fulani, ninamaanisha kutengwa katika jamii kabisa.
In Nigeria, we also have it.
Nigeria pia tunayo mila hii, hadi Togo, Kenya, Ivory Coast na Kamerun pia wanayo mila hii. Kwa ujumla tuna asilimia 20 hadi 50 ya wanawake katika umri wa ujana wanaokausha matiti kienyeji.
At long run,
Kwa kipindi kirefu, baadhi ya madaktari wanasema njia hii inaweza kusababisha saratani. Kwa hivyo kuna shida nyingi zinazojitokeza hapo za kiafya. Tunaangalia shida katika aina mbili. Kwanza ni ile shida ya wakati huo huo, na jambo la pili shida ya muda mrefu.
Unatazama Maisha na Afya kutoka Washington DC. Zimbabwe imeanza kampeni ya dharura kwa chanjo ya polio ili kudhibiti mlipuko mpya, wakati nchi hiyo ikipambana na mlipuko wa kipindupindu ambao umesababisha vifo vya watu takriban 500. Mwandishi wa VOA Columbus Mavhunga anaripoti kutoka Harare na Khadija Riami anaisimulia ripoti hii.
Evanes Zuwaki ambaye alijifungua mtoto wake wa tano katika hospitali ya Chitungwiza nje tu ya Harare anasema mtoto wake mchanga tayari amepatiwa chanjo dhidi ya virusi vya polio. Zimbabwe ilizindua kampeni ya dharura ya chanjo ya polio baada ya maafisa wa afya kuthibitisha kesi mwishoni mwa mwaka jana.
Nina furaha kwamba programu ya chanjo imetokea wakati niko hapa hospitali. Kama uko nyumbani, utaahirisha mpaka programu ya chanjo itamalizika.
Umoja wa Mataifa unasema Zimbabwe ni moja ya nchi 11 za mashariki na kusini mwa Africa ambazo zimeripoti kesi za polio na kupelekea kuwepo kwa kampeni kubwa sana ya chanjo. Zimbabwe inashirikiana na UNICEF na Shirika la Afya Duniani na wengine katika msukumo huu.
Currently in Zimbabwe, because Zimbabwe recorded over 15 cases of polio since last year.
Hivi sasa nchini Zimbabwe, kwa sababu Zimbabwe ina rekodi ya zaidi ya kesi 15 za polio tangu mwaka jana, kuna kampeni inayoendelea ikiwalenga watoto milioni 4.2 walio na umri wa chini wa miaka 10.
There is a campaign going on targeting 4.2 million children under the age of 10.
UNICEF tena inafanya kazi na washirika wake ili kuhakikisha kwamba chanjo hii inakwenda vizuri.
And again, UNICEF is working with partners to be able to ensure that this vaccination goes on well.
Dozi za chanjo zaidi ya milioni 10.5 zinapatikana. Tuna matumaini ifikapo mwisho wa duru hizi mbili, idadi ya wote waliolengwa watakuwa wamefikiwa.
A procurement of over 10.5 million doses of and we hope by the
Sleiman Timios Kwidini, naibu waziri wa afya na huduma kwa mtoto nchini Zimbabwe, anasema majaribio ya maabara yamethibitisha uwepo kwa virusi katika sampuli zilizokusanywa kutoka kwenye maeneo ya maji machafu mjini Harare. Kesi nyingine imethibitishwa kiasi cha mwendo wa saa 3 kutoka mjini Harare.
The detection of these viruses in the environment or in humans constitute a polio outbreak in the country.
Ugunduzi wa virusi hivi katika mazingira au kwa binadamu kunafanya uwepo wa mlipuko wa polio katika nchi.
Wakati habari hizi zinatia wasiwasi, sisi wizara tungependa kuuhakikishia umma kwamba tumechukua hatua madhubuti kuchunguza na kudhibiti mlipuko, kuzuia kusambaa zaidi ambazo kunaweza kutokea.
While the news is concerning, we as ministry would like to reassure the public that we have taken the swift action to investigate and contain the outbreak to prevent any further spread that may occur.
Kwidini amewasihi raia kushirikiana na mamlaka katika utekelezaji wa chanjo ya polio ili virusi viweze kutokomezwa kutoka Zimbabwe. Wakati huo huo, Zimbabwe inapambana katika kudhibiti mlipuko mwingine wa kipindupindu huku kukiwa na vifo 470 kati ya zaidi ya kesi 25,000 zinazoshukiwa zinatokana na ugonjwa wa maji machafu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati idadi ya watu wanaoishi na HIV na ukimwi imepungua kwa kiasi kikubwa, takriban watu 630,000 walikufa kutokana na magonjwa yanayohusiana na ukimwi hapo mwaka 2022, ni kulingana na UNAIDS. Balozi Dr. John Nkengasong, mratibu wa ukimwi kimataifa wa Marekani na afisa mwandamizi wa usalama wa afya na pia diplomasia kimataifa, alikuwa nchini Afrika Kusini hivi karibuni ambapo alitangaza kampeni ya vijana duniani ili kuongeza ufahamu kuhusu HIV na ukimwi. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba ukimwi bado ni moja ya sababu kuu katika vifo nchini Afrika Kusini.
PEPFAR is important.
PEPFAR ni muhimu kwa Afrika kwa sababu imekuwa jukwaa ambalo limeleta mageuzi kwa majibu ya HIV na ukimwi tangu miaka 20 iliyopita. Imeokoa maisha ya watu milioni 25, imezuia watoto milioni 5.5 kupata maambukizi ya HIV, imeimarisha mifumo ya huduma za afya katika nchi nyingi za Afrika. Kama tunavyojua, mtu mmoja kati ya watano duniani anayeishi na HIV na ukimwi anaishi Afrika Kusini. Kuna kiasi cha watu milioni 2 huko Afrika Kusini ambao bado tunahitaji kuwaleta katika matibabu hayo kama tunapaswa kufikia lengo letu la kumaliza HIV na ukimwi kama tishio la afya ya umma ifikapo 2030. Afrika Kusini ni taifa muhimu.
We PEPFAR will be launching tomorrow.
Sisi PEPFAR itazindua mpango wa vijana wa kesho ambao kwa kweli una lengo la kuwapa nguvu vijana. Mpango huo utawaeleza vijana kuwa HIV na ukimwi ni tishio. Ugonjwa haukwisha, huenda haujashuhudia ubunifu ambao unasababishwa na HIV na ukimwi, lakini HIV na ukimwi bado upo, na pia kwa umakini juu ya ufahamu wa hatari yake. Ni kiukweli ni kampeni ya ufahamu, na nina matumaini kuwa litakuwa jukwaa ambalo litachochea na kuwapa nguvu vijana kote barani humo. Shughuli kadhaa zinafanyika katika kudhibiti au kuzuia maambukizi ya HIV miongoni mwa wasichana na wanawake vijana pamoja na vijana kwa ujumla.
And PEPFAR has invested over 800 million.
PEPFAR imewekeza zaidi ya dola milioni 800 katika kuwawezesha wasichana, wanawake, vijana ili waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi katika jamii zao ambazo angalau zitawapa riziki, kuwa na maisha yaliyo bora ambayo yanaweza kuzuia maambukizi ya HIV.
To prevent HIV infection.
Kuna mambo kadhaa ambayo lazima tuyafanye.
There are a couple of things we must close the gap for children.
Lazima tuzibe mianya kwa watoto, viwango, uwezo wa kupata watoto, kuwaleta pamoja, kuwapa huduma na kuwatunza.
The rates, the ability and capability of finding children, bringing them to care, and maintaining them in care, so that it helps viral suppression is not great.
Hilo linasaidia kupunguza kuenea kwa virusi, sio jambo zuri.
We have to look at adolescent girls and young people, because we also see the challenges we have in maintaining men in treatment and even finding men, young men, and putting them in treatment.
Tunapaswa tuwaangalie wasichana na vijana pamoja na vijana wa jinsia nyingine, kwa sababu tunaona pia changamoto tulizonazo katika kuwaleta wanaume kwenye matibabu na hata kuwapata wanaume vijana wa kiume na kuwaweka katika matibabu.
We have to look at the key populations like those in prisons, sex workers, LGBTQI, and make sure that all those policy barriers that relate to stigmatization, discrimination, criminalization are broken down.
Tunapaswa kuangalia jamii kubwa kama wale walio magerezani, wafanyakazi katika biashara ya ngono, LGBTQI, na kuhakikisha kuwa vizuizi vyote vya sera vinavyohusiana na unyanyapaa, ubaguzi, uhalifu vinasitishwa.
If we build barriers in that community or in that subset of the population, we'll never be able to win the fight against HIV/AIDS.
Kama tutajenga vizuizi katika jamii hiyo au katika kundi lenye idadi ndogo ya watu, hatutaweza kushinda vita dhidi ya HIV na ukimwi.
So that these are things that we must do. Know your HIV count.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa wiki hii. Unaweza kufuatilia kipindi hiki kupitia televisheni shirika kote Afrika Mashariki na Kati au kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya. Maisha na Afya iliyothabiti inakusaidia wewe mtazamaji kujitambua, kujipenda pamoja na kupata furaha ya nafsi.
Kutoka studio namba 56 mjini Washington DC. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Shukran kwa kutazama Maisha na Afya.